Kisongwa hapo, uko kwenye NjiaYaMoria. Tafuta kujua Mungu anasema nini katika hali ulionayo. Jua, yani tafuta kujua Mungu anasema nini saa hiyo katika hali ulionayo. Tuchukulie mfano tu. Ibrahimu ameenda, si ameambiwa akamtoa Isaka, si ni sawa? Ameenda mlimani, amemweka Isaka kwenye kuni. Nini? Mungu ameniambia nimtoe sadaka. Umemsikia Mungu Ibrahimu? Ndio. Ghafla wakati anataka kumchinja Isaka, Biblia inasema malaika alifanyaje? Alimuita. Kwa hiyo fikiri amechukua kisu anamchinja Isaka. Malaika anamwambia usimchinje mwanao. Ibrahimu asisikie. Fikiri asisikie kwamba Mungu ameongea naye saa hiyo. Angemaliza kumchinja Isaka, angemchoma moto, angerudi nyumbani anamwambia mke wake, Mungu aliniambia nitoe sadaka na Mungu ameipokea sadaka yetu. Kumbe katikati ya safari ya Moria Mungu aliongea. Na Ibrahimu alikuwa very active, alisikia Mungu akimwambia usimtoe, usimchinje. Sasa ukipita kwenye shida, mara nyingi ni ngumu sana kumsikia Mungu kama hujajifunza vitu kama hivi, kwa sababu unapita kwenye shida unakuwa na taarifa za awali za Mungu. Lakini wakati uko kwenye dhiki, Mungu anasema nini juu ya ndoa yako? Sawa, ndoa ina shida, ndoa inapita kwenye changamoto. Mungu alikuambia utakuwa na ndoa njema jana. Leo Mungu anasema nini wakati unapitia shida? Tafuta kujua Mungu anasema nini at that time. Itakuwa ndio msaada wako.